Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko, nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Sasa kulingana na vile nakuuliza, wakati mlianza kuishi na Kate, alikuja na mtoto?
Hajai kuja na mtoto.
Na sasa kwa hivyo sasa wewe mwenyewe, tuseme wewe mwenyewe unaishi na mtu na huwezi pata mtoto. Kwa hivyo tuseme wewe upatange watoto, huwezi pea msichana mimba.
Hapana.
Aleko ndiye anapeana wasichana mimba.
Follow me on Instagram, Johncena Silver. Mambo vipi? Make sure umesubscribe na umeweka notification on.
Rada ni gani mazee? Johncena Silver, na najua gasi yako imeisha na uko Embakasi, tupigie simu tukuletee sasa hivi. Namba ya simu iko hapo juu. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Niko kwa Mama Cate na Babu G amekuja kuomba msamaha. Make sure umesubscribe na uweke notification on. Unajua nilifungulia mtoto wa mama hapa hivi YouTube channel anaitwa Kate wa Boxer. Nenda msubscribe Kate wa Boxer. Na huyu alisema sijui oh, unafungua lini YouTube bro? Next year.
Hapana, tuongea na management hapa alafu tutajua.
Sawa, so Aleko Boxer naye ndimfungulia. So unaona hawa vijana wa support, lakini amekuja kuomba msamaha. Huyu kijana si unamjua huyu kijana?
We ni nani?
Mimi naitwa Babu G.
Wewe unaitwa Babu G. Nimesikia umekuja kuomba msamaha. Kuna mahali nilikuona na kuna vile nilikuwa naona kwa kamera. Sasa ndio nimekuona sura. Sikukuwa nilikuwa nakuona tu, lakini sasa ndio nimeona sura yako. Sasa juu sijui msamaha unataka kuomba, naomba tu nimekufungulia uniambie msamaha na nisikie.
Kwa kweli ni historia ndefu, lakini wacha nijaribu kuifanya iwe fupi. Hapo nyuma nilikuwa na Kate.
Kate nani? Si useme.
Kate, msichana wako. Tulikuwa naye urafiki, lakini kwa jambo lingine likatokea tukakosana.
Nini ilitokea? Si useme ni loyalty test ndio wafanyie.
Loyalty test ilifanywa hapo siku nyingine, jambo lingine likatoka, tuka kuwa kando, kila mtu akaenda kivyake. Kakuja ikapatikana kuwa nilikuwa na sherehe, fanya sherehe nyumbani, akaniletea zawadi.
Sherehe gani? Si useme ilikuwa ni surprise.
Birthday, ilikuwa kwa birthday. Ilikuwa ni birthday, sasa akaleta surprise. So unajua mtu hawezi kataa surprise. Nikikuletea zawadi unachukua. Sasa mimi sikuwa najua zawadi. Zawadi imekuja hapo imefungwa kwa box. Nanukia mzuri, marashi. Sasa wakati nilikuwa kwa nyumba, nini imeisha, happy birthday imeisha hiyo siku. Kufungua jioni nikaona, nikamwambia, kwani umeniletea hii? Akaniambia nimekuletea hii.
Nini?
Kwako ni boxer. Sasa tukaongea ongea hapo, nikakubali, nikachukua. Ilikuwa mzuri kwa kweli, ilikuwa inanukia vizuri, nikachukua.
Lakini haikuwa mpya.
Kwa kweli siwezi sema haikuwa mpya, lakini nilifurahia, ilikuwa kwa harufu, ilikuwa imepuliza harufu mzuri.
Wewe ulifurahia tu ukaivaa.
Koko mzuri tu, ukiangalia koko mpya. Sasa baada ya siku nikaja nikagundua kumbe hii kitu haikuwa mpya. Ilienda ikachukuliwa, ikaoshwa vizuri, ikapigwa marashi, nikaletewa kama zawadi. Sikufurahia hadi mimi, lakini nilijaribu kusuluhisha, lakini mwenye unajaribu kusuluhisha naye ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Sasa mimi nikaona heri nijiondoe, nikae kivyangu, alafu nijue kitakuwaje. Sasa nikatafuta Johncena nikamwambia
Anaruka story. Niliwapata nikafanya loyalty test njiani, ndio Kate akatoa siri kuwa hiyo boxer hata ilikuwa ya Aleko, nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Sasa na mimi nataka kuuliza, kuna mahali umeongea na sijakupata mzuri. Kabla ufike hapo kwa hiyo, kuna mahali wameruka, maana nimesikia kabla hajafika mahali yenye anasema ati alipewa nini surprise ilikuwa kwa box.
Juu ameruka.
Kuna mambo yenye ameficha, amesema kuna kitendo ingine ilikuwa imefanyika na hajafafanua, tuambie ni gani.
hiyo ilikuwa ni
Sasa mpaka ufafanue, tutoka hapo tuende hapo, hatuwezi ruka maneno
Ama akuja akae hapa.
hapa. Hapana, hapa nayo wacha akae hapo. Si amekuja kuomba msamaha? Hata akiwa pale nitamsikia, lakini hata akiwa hapa si lazima akae hapo nimsikie, wacha akae hapo.
Hiyo ilikuwa ni loyalty test. Tulipatikana tukafanywa loyalty test, ndio tukakuja tukagundua kumbe Cate alikuwa ananicheza, alikuwa na mtu mwingine kando alikuwa anaitwa Aleko. Saa nilitaka kujua ni nani huyu ambaye ameingia katikati yangu, na mimi mwenyewe sikuwa na hizo tabia. Baada ya muda si mrefu nikaja nikajua ni nani. Kupata na ule mtu alikuwa ni mtu wa kusumbua kwa kweli. Alikuwa huwezi mwambia kitu aelewe.
Cate.
Huyo Aleko. Hakuwa ni ukimwambia kitu hataki kusikia. Naambia mbona umefanya hivi, anakuja juu. Na kwa kweli mimi si mtu wa kuja juu sana. Nakaga hivi chini naangalia nasikiza.
Mwanzo Aleko ulikuwa unamjua?
Sikuwa namjua Aleko kwa kweli.
Mimi huyo Aleko pia mimi sikuwa namjua. Niliona mtu huyu ananipigia simu ananitishia. Sijui alitoa namba yangu kwa YouTube akaanza kunitishia, nimempea aibu. Huyu kijana wa kujifunika kwa uso.
Oh, anaitwa Aleko.
Usiusema alikuja siku nyingine akakutishia pia wewe.
Kuna wakati alikuja akanitishia, na ni kijana mwenye hana tabia.
Akakuja akakusomea.
Ni kijana yani akiongea, anaongea na hana heshima. Na anaona hata kama hii vitambulisho yetu haitoshani.
Kweli.
Miaka yake na yako ni tofauti.
Sasa ukiangalia kitambulisho yangu na ya mtoto kuna tofauti, lakini huyo kijana nilimuona hata akiongea ajui kuheshimu. Yaani anaona kitambulisho yake ama yangu ama ya mwingine inatoshana zote.
Niko juu. Zinatoshana.
Kwa hivyo mnamaanisha nini? Ni mtoto ajiheshimu.
Huyo Aleko.
Kuna vile nilimuona huyu Aleko. So na wakati sasa tunaenda moja kwa moja, wakati ulipata msichana wangu, kuna vile anakuanga na mienendo yenye si mzuri na ukampata na mwingine. Unajua kwa barabara hata ukuta zinakuanga na masikio.
Kweli.
Wewe kama ama ni vyenye uko kijana mdogo hujakomaa akili. Kuna vile mngefanya kuliko kupigana kwa njia. We kama mwanaume hata hiyo haungeendelea mkiendelea na hiyo masurprise moja kwa moja, ungechukua hiyo muda yako ukuje useme umekutana na Aleko na Cate ndio tusuluhishe hiyo maneno, sababu saa hii vijana mnapotea.
Ako.
Unajua hii mkiwa youth, saa hii nyinyi ni kama maua na ni kama mnakuwa. Unajua maua inapendeza, lakini inafika mahali inanyauka, na ikishanyauka haina maisha.
Kweli. Inanyauka.
Kwa hivyo msichana kuna wakati anapendeza, na hata we unaweza oa wanawake hata 100, na hata huyu akona uwezo hata yaku unaweza kuwa na yeye na akienda hivi anaitwa msichana.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo ukiona kitu kama hiyo, msichana mdogo,
Huyo Cate si ndio? Sasa yako wapi? Huyo Cate yako wapi sasa?
msichana mimi saa hii sielewi ameenda wapi, aliingia akakuja akaniomba msamaha. Saa hii ni vyenye ametoka kidogo.
Lakini anaendelea vizuri juu nilikuwa nimemnunulia machungwa.
Saa hii anaendelea vizuri kidogo, lakini si vile. Kuna madawa anaendelea kutumia na kuna usia anaenda na chukua madawa.
Alafu kuna watu wamemsupport, kuna mwenye alituma pesa ya kununua fruits, wengine wa soda. Sijui nani, nimesahau jina, lakini Mungu awabariki sana. Na bado unaweza pigia Cate kama mnaweza taka kuongea na mamake mpige. Sasa kijana jitetee, umekuja kuomba msamaha. Wewe unatakaje?
Mimi sina mengi kwa kweli ya kuongea, lakini ila naweza sema msamaha ni jambo la muhimu sana na jambo la busara sana mtu kuomba. Mimi madhe nimekuja kuomba msamaha, kusema yale yote ambayo yalitokea basi na tuache yawe yamepita nyuma, tugange yajayo. Kwa kuwa niliona nikisema niendelee naye basi nitakaa nadanganya. Mimi mwenyewe sasa nakaa mbali na kuaga mara moja moja kupatikana. Saa nilijaribu kuongea naye tusuluhishe hizi, lakini nikaona ni ngumu sana yeye kuelewa. Sasa ikabidi tuachane. So nikasema kwa sababu tumeachana nikuje niombe msamaha, niombe madhe. Mimi na mtoto wako tulikuwa kwa hivi na hivi, lakini tumekosana kwa jambo dogo, lakini mtoto amekataa kuelewa. So mimi niko kivyangu kwa sasa, naendelea na mambo yangu. Na ningependa msamaha kwako kwa kuwa nilikukosea pia wewe, kwa kuwa mtoto wako anapata matatizo moja moja. Inaweza kuwa yote ni kwa sababu yangu, lakini mimi sijui. So madhe, mimi msamaha tu peke yake ndio nimekuja kuomba.
Mimi naweza sema msamaha mtu hawezi akakataa.
Kama umeona makosa ile ulikuwa unafanya na umeona ukuje uombe msamaha, ndio ni sawa, nitakubali. Lakini ile kitu yenye naweza kukuomba na naweza kukuambia kama kijana, ndio ni sawa, umeomba msamaha. Tena pia siku ingine usifurahie kuenda kwingine, sababu vyenye unakaa we si mti, we ni binadamu na we ni kijana, bado damu yako iko inafanya. So wakati unapoomba msamaha, omba ukijua umeomba. Tena usiniombe hapa tena kesho tusikie umefanya hivi. Kitendo kama ile ya nguo ya boxer, ndio sikatai, haukukuwa unajua, ulipewa surprise, ni sawa, ni vizuri.
Akairudisha
Na wakati ulikuja kurudisha hiyo, haikukuwa ni tabia yenye iko sawa. Unajua wewe unarudisha ikiwa chafu, na kwanza unafunga karatasi ya unga. Sasa kusema ukweli, ebu angalia hiyo kiatu. Iwe ni wewe ulikuwa hiyo kitu umewekea kwa karatasi ya unga, alafu tena ati unairudisha na ukiongea mbaya. Kama ni wewe ungekubali hiyo, haikunifurahisha. Wewe unaona hiyo iko aje?
Si vyema, si vyema kweli.
Kusema ukweli hiyo kitu haikunifurahisha.
alafu alimpiga teke msichana wako.
Nilimuona akipiga teke na hiyo nini, haikunifurahisha na haikufurahisha watu wengi.
Hata wenye walikuwa na watch wakufurahia.
Hiyo kitu ni mbaya, na pia unajua vitu kama hiyo sio cost sharing.
Kweli.
Hizo ni vitu za personal. Saa kama hukukuwa unajua, kama mimi ningesema, kama hukukuwa unajua na mwenyewe alikuwa anadai ama nini, ungeenda ubaie huyo mtu. Lakini sio kupeana ikiwa chafu. Hiyo ni kumaanisha ulifeli responsibility yako. Kwa hiyo hata kwa nyumba kuna vitu huenda ikawa unafanya kisiri yako yenye si mzuri, lakini ukijifanya huko saa. Kwa hivyo sasa saa hii ndio hata kama unasema mko pamoja na Cate na uko mbali, kuna mwenye atakuwa karibu na wewe. Vitu kama hiyo sioni kama unaweza pata mtu kama huyu akivumilia vitu kama hiyo. Kwa hivyo kuna vitu ndogo ndogo inakuanga kwa nyumba, na unakuwa unafanya na wewe juu unaongea kwa upole, mtu anakuona uko sawa, but you are dangerous.
Ni hatari huyu.
Na hiyo sasa
Huyu ni mbaya, huyu anajifanya silent.
hiyo ni dangerous. Na ndio huwa mimi huwa nasema
Huyu ni anajifanya ongei.
hiyo ni dangerous. Kwa sasa hii unafanya na mwenye mnakaa na yeye ataonekana ni mbaya, but wewe unafanya mbaya. So ndio nasemanga eli mtu yule anafanya dhambi akiona na nakubali kuliko mtu anakuwa pretender. So you are a pretender. Hiyo ndio kitu nasema. Kwa hivyo hiyo kitu naomba katika maisha yako, hata ile kitu najua kwa Mungu, usikuwe pretender. Fanya kosa ile yenye mtu anaweza kukosoa. Kwa hivyo mimi naweza sema ikiwa Mungu anatusamea, mimi siwezi kosa kukusamea. Na nisikie kesho, unajua mapenzi siwezi nikaingilia. Saa hii mnasema umekuja kuomba msamaha, mumeachana, na kesho kutwa siku ingine nikiwapata mkiwa pamoja. Kwa hivyo maneno ya watu wawili sitaingilia, ijapokuwa tu nakuambia we kama mwanaume, simama kama mwanaume wa nyumba, simama na responsibilities zako. Sasa kama naona msichana nakuambia unaosha vyombo, surely hata kama unaona ni maua anameremeta kiasi gani, kwani kazi yako unaoa mtu aoshe vyombo, umfulie manguo, umpikie? Wewe kazi yako ni gani? Kazi ya huyo mwanamke.
Huyu alikuwa anaosha vyombo anapikia Cate.
Sasa hiyo kitu naweza sema hata Cate ni msichana,
Unajua na mazee, unajua kimimi naweza sema
hata Cate
Ni mapenzi.
kuoshea mwanamke vyombo, kumpikia, kwangu mimi naweza sema hamna tatizo lolote. Kwa kuwa wakati ulikuwa naye ulikuwa ushampa maneno mazuri, ukamwambia tutakuwa pamoja na hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi hapo sikuwa na shida.
Mnaweza kuwa mlikuwa mnaosha vyombo, unampikia, unamuonesha, si kila siku unafanyia hiyo kazi.
Lakini si alikuaibisha kwa watu kwa kamera kusema unamwosha vyombo, amemiss kuosha vyombo.
Unajua sawa alisema, lakini pia kuna ile sawa nilikuwa namuoshea, sawa nampikia kwa furaha yangu mimi mwenyewe, kwa kupenda mimi, si kwa kupenda yeye, kwa kupenda mimi
Wewe bado unampenda?
hiyo wakati.
Acha madhe akuulize swali.
Na sasa juu sasa ulikuwa unampenda wakati huo. Sikatai hamko pamoja. Na ukipata mwingine bado utampenda, utakuwa unamuoshea. So umefeel responsibilities sababu wewe ndio unafanya mwanamke anakudharau na anakukataa. Na tena ukifanya hiyo kitendo my friend, wewe ni kijana mdogo nakuambia nakupea ushauri. Pia mwenye utapata atafanya hivyo na atakuacha. Sababu kaa kama mwanaume. Kama kazi yako ni ya kuleta kwa nyumba, iwe ni ya kuleta kwa nyumba. Wewe ni kichwa. Wacha kuacha mambo yako ndio hiyo unaenda kuletewa mapoksa, juu uoshe vyombo. Enda fanya kazi. Nunua chakula kwa nyumba. Elekeza bibi yako vyenye inafaa. Na hiyo mambo ingine ya kuosha vyombo hiyo ni kazi yake. Kwa hivyo mimi nakuambianga hata ukikosa kuwa na yeye, ukileta mwingine pia ni hivyo. Tena utakuwa na mtu. Because unajifanya unaonyesha usuli na bado hapo unaumia. Wasichana wa saa hii si wasichana. Na utakuja kujikuta unapigwa makofi. Kuna mwenye utapata kuna nguvu kukuliko. Utafanya nini? Utakuwa unapigwa hadharani kwa barabara. Na wewe ni mwanaume. Kwa hivyo wewe kama ni kichwa kaa kichwa. Na hiyo mambo ingine wacha.
Acha kuwa pretender.
Na pretender nao nimekuambia, si unaona kuna vitu zingine unafanyanga chini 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 chini, pia nimekuona. Uache. Hivyo ndio nilikuwa nakushauri, lakini kama umeomba msamaha, mimi siwezi kataa, mimi nimekubali. Na mahali unaenda ujue milima na milima haikutani, lakini binadamu inakutana.
Kweli.
Na wewe si mlima, wewe ni binadamu. Mwenye unaenda kukuta ujue vile utaishi na yeye. Na ninakupea ushauri, si ati nakupea ushauri juu mumeachana, mumefanya nini, lakini kulingana na vile nilikuwa. Na pia unapo vile unakaa hivi na kuona ni kama unapenda mtu ako na sura mzuri. Hata mwenye ako na sura mzuri, sura mbaya anaweza kuwa wa maana kwako kuliko wa sura mzuri. Juu mtu unapenda sura lakini hujaona matunda. Sura mzuri tunda limeoza. Lakini sura mbaya matunda yake ni tamu na ni nzuri. Naomba utafakari hiyo maneno. Unapoishi, ishi ukiangalia. Tabia sio sura. Hivyo ndio ningekuambia na ndio ningekushauri.
Umesikia?
Nimeshukuru sana kwa wito wako na pia nimeshukuru sana kwa msamaha. Nitatilia maanani kwa kweli, na nimejifunza mengi kupitia ushauri wako. Natumai kuwa nitayakalia chini na nitayatafakari, nitayafanyia kazi. Shukran sana.
Na
Tena kitu ingine nimesahau ni, unajua wanaume, sijui huyu msichana wangu mkakaa na yeye, nikaona ameniletea mchukuu. Na wewe pia usiwe unasema nini unakaa umekosewa, utaki huyu, unakimbilia huyu. Unajua we mwanaume utasaa wengi sana nje. Saa hii usatupa Cate na mtoto mmoja, tena utaenda usae mwingine, umwache hivyo, umwache hivyo. Baadaye hiyo kitu kwanza naomba tu.
Kwa kweli naweza sema madhe, huyu mtoto sikuwa najua ni nani kwa kweli, juu wakati nilipata naye hakuwa na mtoto, aliniambia ana mtoto. So wakati nilijua story hivi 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 kuendelea kama nilivyoeleza awali, nashuku basi alipata mtoto kabla sijapata naye, kwa kuwa aliniambia ako na mtu fulani sijui aleko huyo, so singependa sana tuongelee mambo ya ule mwingine kwa kuwa Haikuwa inanifurahisha na bado hainifurahishi.
So na maana kwamba mtoto ni wa Aleko si wako.
Kwangu mimi mtoto si wangu. Angekuwa wangu mimi mwenyewe siwezi kataa, kwa kuwa huwezi kataa kitu yenye hujafanya. Kwangu mimi inakuwaga ngumu sana kukataa. Naweza sema mtoto alikuwa kwa Aleko, kwa kuwa alikuwa anasema Aleko ndo alikuwa anamtosheleza vizuri, mambo zingine yenye siwezi ongelea hapa. So naweza kuwa alikuwa na Aleko huko akapata mtoto akakosana na Aleko. So siwezi jua.
Sasa kulingana na vile nakuuliza, wakati mlianza kuishi na Cate, alikuja na mtoto?
Hajai kuja na mtoto.
Na sasa kwa hivyo sasa wewe mwenyewe, tuseme wewe mwenyewe unaishi na mtu na huwezi pata mtoto. Kwa hivyo tuseme wewe upatange watoto, huwezi pea msichana mimba.
Hapana.
Aleko ndiye anapeana wasichana mimba.
Hapana. Siwezi sema Aleko ndo anapenda wasichana mimba.
Atuambie tu ukweli. Ako na kiukweli fulani ameficha, si ndio mama?
Sasa unajua sana sana ile kitu najuanga wanaume wanasema, ndio unaonanga wamama wanafinyiliwa na wazee ama wasichana wanafinyiliwa na wazee.
Huyo kuna kaukweli fulani ameficha.
Saa hii huyu kijana namuona ni kama amefail responsibilities. Hakuna mahali pa kuweka huyu Cate na hakuna mahali pa kuweka huyu msichana, huyu kijana, huyu mtoto wake kijana. Sasa unajua sana sana wanaume wanapoona hawawezi malezi, huwa wanasemanga wao hawazaangi, hawapeani mimba.
Wanaanza kugeuka.
Ni sasa wanasema huyo mwanamke anajua mahali ametoa.
Ametoa.
Na wakati walikuwa naishi na yeye na unajua ukioa matunda ni kupata mtoto. Lakini saa hizi umesikia umekataa mtoto. Sawa. Mimi huyu ni mjukuu wangu, siwezi kataa. Nimekubali kukaa na yeye. Lakini na wewe pia angalia usiende kuoa mwingine, pia useme ulisikia story fulani mtoto si wako. Kama wewe usaisi ukae tu. Sababu sasa saa hii umesema hata ukiwa na mwanamke upatangi mtoto. Sasa saa hii Cate alikuwa anaishi na wewe. Wewe umeruka unasema mambo ya Aleko. Aleko alitokea nyuma.
Amekea Aleko.
Sasa hiyo muda yote ulikuwa unaosha vyombo na ulikuwa unasema alikuwa anakupendeza. Alikuwa anakupendeza, haukumpea mimba.
Ni ngumu kuelezea saa zingine lakini inabidi. Naweza sema wakati niko naye kama nilivyoelezea nilimpata bila mtoto. Baada unajua mwanamke hufichaga siri mingi sana, si lazima aelezee mwanaume. Ni ngumu sana mwanamke kutoa siri zake zote. So mimi naweza sema yeye mwenyewe ndo anajua baini kuwa baba mtoto ni nani. Lakini kwangu mimi naweza sema si mimi.
Si wewe, umesema ni Aleko.
Si mimi, labda ni Aleko.
Na tukienda kwa Aleko, si Aleko atasema ajui ni mtoto ni wako.
Unajua
Juu mimi ile kitu najuanga, hata kama mnasema mwanamke anaficha siri, wanaume mnafinyilia wamama sana. Ukisaona ulikuwa unataka yeye na hukukuwa unataka mtoto, huwa unasema mtoto si wako.
Unaruka.
Sababu unaruka juu hutaki jukumu yako, hutaki malezi ya huyu mtoto. Ulikuwa unataka tu muenjoy. Lakini ikifika maneno ya mtoto huwa mnaruka. Kwa hivyo hata nyinyi, hata kama mnasema wanawake wako na siri mingi, pia nyinyi mko na siri ndani ya kuruka na mara moja. Unaweza pea bibi hata watoto wanne na unaruka tu unasema hawa watoto si wangu. Na hapo hapo mnaishi na mwanamke. Na huyo mwanamke unajua tu wewe ndio mko na yeye. Lakini ikifika wakati unaona tu hatutaki kuishi na yeye, unamfukuza na hao watoto. Lakini ijalishi. Sisi wamama hata Mungu anajua. Hata ukienda mahali popote ndio unaambiwanga wacha mama aongee. Sababu wanaume hata nyinyi mnafinyilia wamama. Sasa saa hii sasa kama tuseme mliona kwa runinga hapa kuna baba wakakosana na bibi. Mliona mama alifungua mlango akatoroka. Mwanaume anachoma mtoto mdogo sana kwa gari. Mtoto akona dhambi gani? Mtoto kwa mambo yenu alifanya nini? Si mtoto ni wa Mungu. So hata hii yenye unasema mtoto si wako, tunakubali na Mungu analea.
Sasa saa hii hata kama umefail kulea mtoto, hatakuwa. Na iko siku saa ingine utakuwa unakataa kataa, utakuwa kama mzee hivi anatembea na fimbo. Unatamani bibi mwenye ako na mtoto na utaona. Na wewe unapata tu saa ingine ndiye ako pastor mahali ama ndiye ako kiongozi. Sijui saa hiyo ndio unajitoa unaanza kusema unajua huyu mtoto alikuwa wangu. Si umekataa? Sasa vyenye umesema utaki huyu mtoto si wako na utaki hiyo. Msamaha nimekubali na imekuwa ni ya mwisho na nimeitikia. Lakini pia usikuje hapa tena kuniambia ati umeona. Tumemalizana hivyo. Wacha Mungu alee huyu mtoto na huyo msichana wacha akae ni mpange, na siku ingine usitamani ukuje kusema ati nimeona tukae.
Ishe hivyo.
Imeisha hivyo. Msamaha yako nimekubali na usikanyage kwangu hapa kuniambia story ingine ama mnataka kurudiana, mnataka kufanya nini? Hii hapana.
Na watu walikuwa wanasema warudiane na yeye.
Because you are a pretender.
Wasema huyu ni kijana mzuri.
Ni kijana mzuri lakini imefika mahali nikimuuliza maswali namuona kuna uongo.
Anaepa, anaepa.
Sasa kama saa hii nimemuona huyu akiwekewa sumu alikuja hospitali. Lakini aliona tu hakuongea. Haya, saa hii unasikia tu chukumu ya mtoto hataki. Sasa mtu kama huyo utamfanyia nini? Anatamani lakini hana uwezo. Kijana, hii ni wakati wako wa kufanya kazi na mikono na nguvu yote. Fanya kazi na mikono yako ukiwa kijana.
Kijana.
Lakini saa hii ni kama unataka maisha ya rahisi. Haikujangi hivyo mpaka ufanye bidii. Kwa hivyo huna bidii. Kuongea vizuri unaongea, lakini unaogopa. Kwa hivyo kama unaogopa kufanya kazi, unataka mtu mwenye anafanya kazi ndio ukamfurahishe kufanya vitu kama hiyo, my friend, hapo utakuwa kwa shida bado.
Umesamehewa.
Nasema sina neno.
Neno la mwisho sasa.
Nasema ni sawa, nimeshukuru sana kwa masaa yako kupatikana. Kiangalia masaa yangu pia naona masaa ya kazi imefika.
Tunataka kutoroka.
Nataka kutoroka.
Tumeambiwa usipatikane hapa tena.
Si mambo ya kupatikana hapa.
Kuja kuomba msamaha.
Kuna safari naenda, kuna safari naenda.
Tunachelewa.
Sana chelewa chelewa kidogo hivi. Lakini nasema madhe asante, shukran sana.
Na neno la mwisho kwa mafans wenye na watch sasa hivi, ma viewers.
Unajua mimi sina jambo mingi la kuongea mazee. Sinaga maneno. Mimi nasema shukran tu peke yake.
Sawa, salimia madhe basi ukiishia.
Madhe, nashukuru sana.
Haya, asante. Na ukora utaacha.
Haya.
Sawa, pamoja. Madhe pia mimi nashukuru. Aleko pia alikuwa anataka kuomba msamaha, so nitakuja na yeye siku nyingine.
Aleko ni sawa.
Anataka kuomba msamaha.
Nitamjua na nitasikia vile ataomba msamaha.
Sawa.
Msamaha mtu akatai.
Asante.
Hata Mungu anakubali makosa yetu na anatusamea.
Haya. Haya. Sawa, Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Haya. Watu hapo YouTube search Cate wa Boxer. Cate wa Boxer. You subscribe. Na Boxer Aleko pia muweze kusubscribe. Johncena Silver TV subscribe. The Silver Family subscribe.